Waswahili wanasema ya kwamba ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Lakini ukiangalia ni wazi kwamba Korea ya Kaskazini ambayo inaendeshwa na mtata huyu anayefahamika kama Kim Jong Un, kiongozi ambaye aliingia madarakani mnamo mwaka 2011 baada ya kifo cha baba yake mzazi akiwa katika umri wa miaka 27. Katika moja ya maajabu yake ni kwamba tangu alivyoingia madarakani mwaka 2011, Kim Jong Un hakuwahi kwenda katika taifa lolote lile, hakuwahi kutembelea taifa lolote lile kwa kipindi cha miaka isiyopungua 6 mpaka pale mwaka 2017, 2018 ndipo Kim Jong Un alipata nafasi ya kwenda kukutana na rais wa Marekani kwa nyakati hizo, sio mwingine basi ni bwenyenye Donald Trump, ambaye naye aliondoka madarakani na vimbwanga vyake. Wanasema swali ya kwamba basi ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ukiangalia wazi kwamba Korea ya Kaskazini, mbali na kwamba ni moja ya taifa ambalo limetengwa zaidi ulimwenguni, wasema the most isolated country in the world, kwamba Korea Kaskazini ni moja ya taifa ambalo limetengwa zaidi ulimwenguni. Na Korea Kaskazini ni taifa ambalo lina balozi 30 tu ulimwenguni kote. Ni kwamba taifa hilo halina uhusiano wa moja kwa moja na mataifa mengi sana duniani, lakini bado Kim Jong Un hajawahi kuacha kutushangaza, ambaye na kutengwa kote huko, lakini pia ni moja ya taifa ambalo limewekewa kila aina ya vikwazo. Yaani taifa wamewekewa kila aina ya vikwazo, lakini bado wapo tu, bado hawapoi wala hawaboi. Na tangu taifa hilo kuanza kuwekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa na Marekani juu ya urutubishaji wake wa madini ya uranium, juu ya utengenezaji wake wa makombora ya masafa marefu, makombora ya nuclear, hydrogenic weapons na aina tofauti tofauti ya makombora, Korea Kaskazini hawajawahi kupoa wala kuboa. Anasema kwamba Waswahili, ukistaajabu basi ya Musa basi utayaona ya Firauni. Lakini ni wazi kwamba katika historia kwa mara ya kwanza tangu mwaka huu uanze mwezi wa kwanza mwaka 2022, Korea Kaskazini amekuwa kila mwezi anafanya majaribio ya makombora ya masafa marefu na masafa ya wastani na masafa ya mafupi, na wakati mwingine amekuwa akifanya makombora kama mwaka huu alikuwa taifa la pili kama la pili duniani kufanya majaribio ya makombora ya ballistic weapons ama IBM Intercontinental Ballistic Weapons ama ICBM, makombora masafa marefu ambayo ni high supersonic speed, ambao makombora hayo mpaka sasa hivi yametengenezwa na mataifa manne tu. Taifa la kwanza ilikuwa ni Urusi, taifa la pili basi ilikuwa ni China, taifa la tatu ilikuwa ni Marekani, taifa la tatu ilikuwa ni Korea Kaskazini, na taifa la nne basi ni China. Na sasa hivi ikiwemo Iran ni moja ya taifa ambalo pia limejaribu ama kuthubutu kuunda kombora lenye high supersonic speed yenye uwezo wa kusafiri kilomita 8,000 mpaka kilomita 25,000 kwa saa moja. Lakini Korea Kaskazini yeye amefanya majaribio ya makombora 40. Majaribio ya makombora 40 ikiwemo pia ile kombora la Hwasong, kombora la masafa marefu zaidi. Hwasong amefanya zaidi, kuna Hwasong pia kuna Taepodong ambayo yapo tofauti tofauti ya aina tofauti tofauti ambayo yenye uwezo wa kuvuka bara moja kwenda bara lingine. Lakini pia makombora hayo hayo yana uwezo wa kupiga Marekani kutoka Korea Kaskazini kwenda Marekani. Ameweka historia ya kipekee ambayo historia hiyo haijawekwa ama kufanywa na taifa lolote lile duniani isipokuwa Korea Kaskazini. Amefanya majaribio zaidi ya 40 ndani ya miezi 10 tu pekee, tangu ndani ya mwezi 11 tangu Januari mwaka 2022, na majaribio hayo yametua katika maeneo tofauti tofauti katika location zaidi ya 20. Na utajiuliza kwamba je, Korea ya Kaskazini wanapata wapi hela? Swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba Korea ya Kaskazini ya Kim Jong Un, Taifa ambalo linaendeshwa kwa asili kwa mfumo wa Chuj and Chalip. Je, taifa hilo wamekuwa wakipata wapi hela? Kwa sababu kulingana na taarifa za kimagharibi ambazo mimi siungani nazo mkono sana, sizisapoti sana taarifa za kimagharibi, taarifa za manyang'ao zinasema kwamba 60% ya watu wote wa Korea wanaishi kwenye umaskini, ambapo ni 40% tu ya watu ya raia wa Korea ndio wanaishi kwenye utajiri, isipokuwa ni kwamba walio wengi nchini Korea wanaishi kwenye umaskini. Hizi ni taarifa za kimagharibi, lakini pia ni ngumu sana kuzizungumzia kwa sababu Korea Kaskazini hawaishi, sio mabepari wale, ni taifa ambayo inafuata mfumo wa kijamaa, mfumo ambao ulikuja kuasisiwa na kupewa nguvu zaidi mwaka 1970. Ni taifa ambayo inaendeshwa kwa mfumo wa asili unaitwa Chuji Chaju and Chalip. Ni mfumo ambao asili, ni taifa la asili na la asili kweli kweli. Kwa ni wazi kwamba wamekuwa wakioji kwamba je, Korea ya Kaskazini wanapata wapi hela? Wanapata wapi hela za kurutubisha na kuunda makombora masafa marefu, makombora na mabomu ya nyuklia? Wanapata wapi hela? Taarifa ni wazi kwamba inasema wazi kwamba taifa hilo la Korea Kaskazini pia ni moja ya taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na mahaka hatari zaidi duniani. Korea Kaskazini ni taifa ambalo pia linaongoza kwa kuwa na mahaka hatari zaidi duniani, mahaka ambao kuna chuo kipo huko Pyongyang, chuo ambacho kila mwaka kimekuwa kikiachia wanafunzi wasiopungua 100 mpaka 200 ambao ni mahaka, ambao wanafunzi hao wamekuwa wakijumuishwa na kusambazwa katika kambi mbalimbali za kijeshi, ikiwemo pia katika baadhi ya viwanda ambavyo vinajihusisha na urutubishaji na utengenezaji wa makombora ya masafa marefu zaidi duniani. Na mahaka hao kwa taarifa za mwaka 2019, mahaka hao walifanikiwa kuiba dola za Marekani isiyopungua bilioni 2.
Dola za
Kwa hiyo maana yake ni wazi kwamba Korea Kaskazini wamekuwa ni watu ambao wana mahaka ambao ni hatari zaidi, ambao wamekuwa wakijihusisha na kuiba pesa kwenye mabenki tofauti tofauti huko duniani. Kwa mabenki pia hasara nyingi sana na mahaka hao wa Korea Kaskazini. Na kwa taarifa za mwaka 2022, mahaka hawa wa Korea Kaskazini walifanikiwa kuingiza dola za Kimarekani milioni 40 mpaka milioni 100 kwa taarifa za mwaka 2022 pekee. Lakini pia kwa taarifa za mwaka 2021 mahaka hawa wa Urusi ambao kuna muda wanafahamika kama Lazarus walifanikiwa kuiba dola za Kimarekani milioni 600 kwa taarifa za mwaka 2021 pekee. Na kwa taarifa za mwaka 2022 pia wamefanikiwa kuiba dola za Kimarekani milioni 700. Hizo ni pesa nyingi sana ambazo kwa ni wazi kwamba kwa mwaka peke yake, kwa mwaka mmoja, mahaka wa Korea Kaskazini wamekuwa wakifanikiwa kuiba dola za Kimarekani isiyopungua basi bilioni 2 mpaka bilioni 3 ambao wamekuwa wakiandaliwa katika chumba namba 36. Hiyo ndio Korea Kaskazini, taifa ambayo inaendeshwa na mtaalamu Kim Jong Un ama wanamuita Kiduku ama aka mzee wa kutetemesha. Na taarifa zingine ni wazi kwamba huko nchini Marekani, kipindi bwenyenye huyu sio mwingine Elon Musk, mzaliwa wa Afrika Kusini, bilionea mwenye uraia wa mataifa matatu, kwa maana kwamba Afrika Kusini, kwa maana kwamba Marekani pamoja na Canada. Kipindi anataka kununua Twitter, alisema wazi kwamba basi akifanikiwa kununua akaunti ya Twitter basi atamfungulia Donald Trump, atarudisha akaunti ya Donald Trump ambayo ilifungiwa mnamo mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na kuna kipindi akasema kwamba in America freedom of speech is no longer free, kwa maana kwamba uhuru wa kujieleza nchini Marekani chini ya chama cha Democratic ulikuwa ni mgumu sana. Lakini pia baada ya kufanikiwa kuinunua akaunti ya Twitter, tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana, mengi sana. Lakini pia mojawapo ni kwamba mnamo tarehe 18 bwenyenye huyu bilionea namba 1 Elon Musk alijaribu kuitisha kura za maoni. Aliitisha kura za maoni ya kwamba je, amfungulie arudishe akaunti ya Donald Trump ama asirudishe. Katika kura hizo za maoni tumeona kwamba watu zaidi ya milioni 1 na milioni 2 Walipiga kura za kwamba Donald Trump arudishiwe akaunti yake ambayo ilifungiwa kutokana na vurugu ambazo ziliendelea huko nchini Marekani, vurugu ambazo zilianzishwa na wafuasi wa Trump wanaofahamika kama MAGA ama Make America Great, ambao walivamia bunge, walivamia makao makuu ya Marekani isipokuwa bunge na kufanya uharibifu mkubwa. Na bahati mbaya sana walio wengi asilimia 52 ya wafuasi wote wa Twitter walitweet ya kwamba Trump basi arudishiwe akaunti yake ya Twitter aendelee kupeta kama kawaida, na asilimia 48 ya wafuasi wa Twitter wasema hapana, Trump asirudishiwe akaunti yake. Basi kulingana na tajiri na bilionea namba moja Elon Musk sema wengi wape hivyo ninavyoongea mnamo tarehe 19 akaunti ya Trump alikuwa anaitumia imerudishwa hewani. Maana Trump amerudishiwa akaunti yake huko ulimwenguni Twitter, ambapo akaunti hiyo imerudishwa ikiwa na wafuasi wasiopungua milioni 32 wamerudishwa. Maana ni kwamba tushuhudie ujio wa Donald Trump, na wengi pia wamehoji kwamba kwa nini amerudishiwa akaunti yake, lakini kipindi hicho hicho pia tukumbuka kwamba tarehe 15 Trump alitangaza ama big announcement kama wanavyoita wazungu. Kulikuwa na big announcement kwa maana kwamba Trump alitangaza kugombania tena kwenye uchaguzi utakaofanyika mwaka 2024. Amesema kwamba atagombania tena, japo amekuwa na changamoto nyingi kadha wa kadha, japo harakati za Trump kuingia ikulu hazikuwahi kuwa rahisi hata siku moja, na harakati za Trump kugombania nchini Marekani pia hazijawahi kuwa nyepesi hata siku moja. Ndio maana ukiangalia ni wazi kwamba mpaka sasa hivi huko nchini Marekani ushindi wa Republican watu hawajaupenda, na maanake pana ushindi wa Republican ni ushindi wa Donald Trump, na ushindi wa Donald Trump ni ushindi wa Republican. Lakini pia Elon Musk huyu amekuja kuleta mabadiliko makubwa sana, mabadiliko ambayo wengi pengine hatukuyategemea, kwa maana kwamba akaunti nyingi ambazo zilikuwa zimefungiwa nchini Twitter amejaribu kuzifungulia, kwa maana kwamba lazima watu wawe huru kutoa mawazo yao, kutoa maoni yao, kwa sababu Amerika ni nchi ambayo imejengwa katika misingi ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni. Ndio hiyo ndio Marekani ambayo imejengwa katika misingi. Sasa ujio wa Elon Musk ndani ya Twitter kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya Twitter. Utakumbuka viongozi wengi wa ngazi za juu za Twitter amewafukuza, na hapa majuzi kafukuza watu zaidi ya 100 kwa madai kwamba aliwaambia kwamba kipindi hiki katika ulimwengu wa sasa tunahitaji kufanya kazi zaidi usiku na mchana. Watu wengi mnafanya kazi kwa mazoea, na akasema kwamba mtu yoyote ambaye yuko tayari kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi basi aendelee kufanya kazi, na wale ambao waligoma basi aliwafukuza. Huyo ndo bilionea namba moja. So mwingine Elon Musk aliyediriki na kuthubutu kumrudisha mtata bwenyenye bilionea Donald Trump ambaye mpaka sasa hivi yupo anaupiga mwingi sana huko nchini Marekani, na ametangaza ujio wake wa kugombania tena katika uchaguzi wa mwaka 2024, japo walio wengi hawajapenda Trump kurudi tena madarakani. Kwa kifupi ni kwamba yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo. Wasema kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Lakini pia vivyo nimesikia taarifa kwamba bwenyenye huyu Elon Musk huenda pia akaja Tanzania mnamo kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne mwakani. Huenda Elon Musk akaja Tanzania mahususi kwa ajili ya kusambaza ama kuboresha huduma za internet, mahususi ama maalum kwa ajili ya kuboresha huduma za internet na kuweka Starlink katika anga la Tanzania ili watu muendelee kujiachia na mabando watakuja Tanzania. Maana Tanzania pia imejiandaa kufanya biashara na bilionea namba moja ulimwenguni Elon Musk. Kwa mwakani atakuja muda si mrefu, tumtegemee katika hayo. Mimi sina mengi, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele basi katika Mungu. Asanteni sana.